Why he so obsessed with us? Hivi ni nini tatizo la our legend wa Manchester? Yo. Damn. This nigga are so obsessed with us, I'm telling you guys. Huyu bana, kuna mwingine tena jamaa mmoja. Hmm? Huyu anaitwa Patrice Evra. Patrice Evra alitumock sisi juzi baada ya sisi kupoteza Champions League mbele ya Paris Saint-Germain. Tena katika ukurasa wake wa Instagram akaenda kuposti video hiyo ambayo nitakuwekea hapo mbele utaiona. Anacheza, anafurahi, anasema kwamba you never touch this and all that. Ile video imeenda viral sana, viral sana, imeenda viral sana siku ya jana, imekuwa viral sana mtandao. Patrice Evra ana mock Mikel Arteta kwa kukosa Champions League. Patrice Evra ni legend wa Manchester United, ana miaka 45, anamzidi umri Arteta. Arteta ana miaka 44, lakini Arteta ndo mchezaji pekee, kwa maana ya kwamba ndo kocha pekee ambaye amewin kombe katika timu aliyoichezea. Lakini Patrice Evra anaenda kumock mtu kama Mikel Arteta. Huyu Patrice Evra huyu kacheza fainali nne za Champions League, na katika fainali nne za Champions League alizocheza Patrice Evra kapoteza fainali tatu za Champions League, na anakuwa ndo mchezaji pekee duniani kucheza Champions League tatu na kupoteza peke yake kwenye historia ya mpira. Mchezaji wa kwanza duniani kucheza fainali tatu na kupoteza za Champions League, Patrice Evra. Huyu anaenda kumock Mikel Arteta na Arsenal kwa ujumla kwamba anacheza kabisa, anacheza na like, oh, why this Manchester ex-player are so obsessed with us? Eh? Kuna shida gani? Unajua, kwa nikwambie kitu kimoja. Mimi pamoja na kuangalia kwangu mpira kwa miaka 10 naye iliyopita, sijawahi kuona Arsenal ex-player akimock wachezaji wa Manchester United au uongozi wa Manchester au manager wa Manchester United, sijaona. Sielewi hii shida ya kwa nini wao wako. Banter should be both side. That's how banter be. Nipe banter, nikupe banter. We don't give you banters. Banter zipo kwa sisi mashabiki ambao hohehahe sisi huko mtaani, eh? Pika nipakue tule tugawane nini. Unapokuleta banter mtu kama Patrice Evra, eh? Kumock Mikel Arteta na Arsenal, eh? Inanishangaza sana. Patrice Evra msimu uliopita alikuwa anahojiwa na podcast ya Rio Ferdinand, akaulizwa kuhusu nini mtazamo wako wa ligi hii, unahisi ni nani ambaye anaweza akachukua ligi ya Uingereza? Akasema kwamba Manchester City, na akasema kwamba Arsenal ni kama Netflix. Arsenal it's like watching Netflix. Always wait for next season. Wait for next season. Always next season. Tuna win EPL msimu huu, anajisaulisha kwamba Arsenal they are win something, they have win something. Unajua kitu ambacho mimi nakiona kwa mashabiki wengi ni nguvu inayotumika kudogify haya matokeo ambayo Arteta na Arsenal wameyafanya. Arsenal haijachukua kombe miaka 22. Sisi tunacholalamika hapa ni ile heshima ambayo Arteta hapewi. Arteta ameirudisha Arsenal to the glory days. Now tunatembea vifua mbele. Arsenal ina compete at highest level, ina compete at the biggest stage, stage kubwa za mpira Arsenal ina compete. Sasa hivi Arsenal inaonekana kwenye big stages. Hata mzee Wenger alivyokuwepo, sisi tulikuwa tuna compete for top 4. Hmm?
Leo hii Arsenal msimu uliopita ilikuwa nusu finali, msimu kabla msimu uliopita ilikuwa robo finali, msimu uliopita ule ilikuwa 16 bora. Msimu huu hapa tupo kwenye fainali ambayo tumecompete na Paris Saint-Germain, timu bora duniani, na tumetoka kwa penalty knockout. You can see the margin ilivyokuwa small kushinda ile kombe. Alafu leo hii mtu anakuletea banter. We don't banter as a pundit, they don't banter. Mimi sijawahi kuona Ian Wright anabanta na Manchester au wachezaji wa Manchester au mashabiki wa Manchester. Sijawahi kuona Thierry Henry anabanta na Manchester, sina wachezaji wa Manchester, ana mock Manchester. I never seen those stupid. Kwa mashabiki ningeelewa. Siwezi kuja hapa mbele kumwelezea shabiki wa Manchester jinsi ambavyo anaimock timu yangu, naelewa. This is banter kwa mashabiki ipo. Lakini unaleta banter wewe ex player ambaye huyu unamletea banter ni unamzidi umri na amechukua kombe, amechukua EPL. Wewe una miaka 45, Una UEFA moja tu. Na hiyo UEFA moja ulionayo umeingia finali UEFA 4. Unamcheka Gabriel Magalhaes finali yake ya kwanza. Una akili wewe? Unamcheka Declan Rice finali yake ya kwanza. Unamcheka nani sasa pale? Obvious unamcheka Mikel Arteta. Mikel Arteta hii ndio finali yake ya kwanza anapoteza. Atacheza finali zingine tena. Wewe kachukue Manchester pale, kachukue Manchester ile timu ya Manchester. Uifundishe. Ukione kama msimu unaokuja watakuwepo pale Uingereza. Kama utakuja shuka daraja. Hawa wote hawa ex player wa Manchester walishakuwa na timu na zikawashinda kuziongoza. Roy Keane alifukuzwa, alishindwa kuongoza. Hawa kina Gary Neville walijaribu wakaona haiwezekani. Leo hii anakuja huyu mwingine anataka kufanya tuonekane wote Arsenal mataila. Guys, tuna maadui wengi sana na huu ndo wakati wa sisi Arsenal kuvimba. Vimba kwa sababu huu ndo wakati wao inabidi wateseke. Sasa mimi ninavyoona ex player wao wanatadharau kwa Mikel Arteta. Mikel Arteta ametutoa mbali sana. You can see guys, tulikuwa hatuna heshima. Tulikuwa soft. Timu yote ilikuwa soft. Lakini sasa hivi tuna top player. Eh? Mimi nikiona mtu anaibeza timu yangu sasa hivi nakuwa na wasiwasi kaanza kuangalia mpira lini. Inawezekana ameanza kuangalia mpira mwaka juzi. Sisi tumetoka on the trench. Tulikuwa on trench. Tulikuwa katika situation mbaya sana nikikumbuka. Lakini sasa hivi nina leader, nina warrior. I have warriors in my team. Alafu Patrice Evra unakuja unaita comedy. Cheza. Kama wewe cheza kweli tuone unavyocheza. Hebu tucheza tuone. This is crazy, eh? Mimi nawaahidi hawa ma ex player wa Manchester, mimi nitaruka nao. Hakuna ambaye nitamwacha, nitaruka naye huku huku mpaka yaani nitakuwa naruka nao. Najua hawataniona kwa sababu niko Tanzania, ila nitakuwa naruka nao, nitakuwa naruka nao kila siku, sitochoka. Sitalea upumbavu, sitachoka. Give us a break, man. Tuacheni tupumzike. Kwa nini? Eh? Kwa nini tuishi katika nchi yetu, tuishi katika mazingira ya kuogopa eti huyu ex player kaongea hivi? Miaka 45. Hey Gunners, dondosha maoni yako hapa. Unaonaje hawa ex player, tuendelee kuruka nao au tuwapotezee? Na msimu unaokuja ni back to back. Msimu unaokuja ni back to back. EPL nyingine tunaingia finali ya Champions League, tuone na nini kitatokea.